Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah, hello mwana Mwendokasi Online TV, karibu hapa Mwendokasi. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, naomba nikwambie tu kitu kimoja cha kufanya. Bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho kitajitokeza hapo. Utakuwa umeungana nami HB House Billion kila inapoitwa leo. Tunda amekanusha vikali kile ambacho kiliandikwa na mitandao mingi ya kijamii kuhusiana na ugomvi wake kati yake pamoja na Hamisa Mobetto. Tunda ameweza kukanusha hicho kitu baada ya kuandika ujumbe kidogo mrefu na mkali kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anakanusha vibaya kile ambacho kiliweza kuandikwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii. Na moja kati ya watu ambao waliweza kuandika hicho kitu wakasisitiza kwamba kuna ugomvi mkubwa ilikuwa ni akaunti ya Instagram ambayo inajulikana kama Mbagala_TV. Ngoja nikuandikie kile ambacho nikusomee kile ambacho Tunda ameweza kukiongea, halafu nitarudi kwenye kile ambacho Mbagala_TZ waliweza kukiandika. Ilikuwa hivi: I say at official Tunda, I say naomba sana tuwe serious kidogo. Mtu usiandike kitu kwa sababu tu unataka kuuza gazeti lako na vitu kaa hizo zingine. Sijawahi kuongea issue kaa hizo hata siku moja, na sina tatizo lolote lile na huyu dada. Naomba sana tafadhali, sijafurahishwa hata kidogo na hili jambo, na jua kuwa ninaheshimu sana kutafuta riziki, na unapotaka kuuza story kama hiyo jitahidi kidogo uwekee mipaka, usivuke mipaka. Hicho ndicho kitu ambacho Tunda aliweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao umeandikwa as Tunda underscore, no, official underscore Tunda. Unaweza ukaicheki pia hata wewe kama ni mara yako ya kwanza kuisikia hapa HB House Billion nikihitaji ndani ya Mwendokasi Online TV. Lakini hii ilikuwa ni baada ya kile ambacho waliweza kukiandika Mbagala_TV, nao waliweza kuandika kitu ambacho Tunda ndo maana ameamua kuja moja kwa moja kwenye mtandao wa kijamii na kuweza kuongea kile ambacho nimekusomea hapo juu. Mbagala_TV waliweza kuandika maneno haya hapa: Muuzanyago kwenye video za wasanii wa Bongo Flava Tunda Sebastian almaarufu kwa jina la Tunda amelikoleza bifu lake na mwanamitindo Hamisa Mobetto baada ya kumpa makavu kuwa amejidhalilisha kurudiana na msanii wa Bongo Flava Nasibu Abduli almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz. Kwa mjibu wa chanzo makini, Tunda ambaye aliwahi kuripotiwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz amechukizwa na kitendo cha Hamisa Mobetto kujipeleka kwa msanii huyo wakati kipindi cha nyuma alishawahi kumdhalilisha. Ujue tangu siku ile ya uzinduzi wa tuzo za sinema zetu pale Mlimani City, Mobetto aliweka wazi mwanamke anayemkubali ya kuwa ni Diamond Platnumz. Tena aliweka mbele ya watu wote ambao walikuwa wanaonekana pale. Of course hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuandikwa na Mbagala_TV ambacho imekuja kuripotiwa vikali sana na kupingwa pamoja na Tunda underscore official Tunda underscore hivyo. Unaweza kutuambia je, ni kitu gani ambacho wewe unahisi mara nyingi kama kinatokea kwenye mitandao ya kijamii halafu kikatolewa na watu bila kuwa na social proof? Ni kitu gani ambacho unahisi kinaweza kaja kuwa ni effect kwa wale ambao wanahusika zaidi? Kwa mfano kama Tunda hapa ameweza kuchukuliwa kama ni mtu wa tofauti sana kwenye mitandao ya kijamii, na sio mitandao tu ya kijamii bali pia na jamii ambayo inamzunguka imeweza kumwelewa kitu kingine zaidi. Lakini ambacho nimekinoti kutoka kwa Tunda, amesema kwamba watu mara nyingi huwa wanaandika kwa ajili ya kufanya biashara. Sasa kwenye magazeti wanapokuja kuongelea masuala ya udaku ni kwa ajili ya kibiashara zaidi. So inapokuwa inajitokeza kwamba mtu anakuja anaongelewa kitu ambacho sio, inakuwa inaumiza. Angalau basi ingekuwa ina uhalisia ndani yake, labda kama Tunda kuna kitu alipost ambacho kilikuwa ni kijembe ambacho kilikuwa kinaenda moja kwa moja kwa Hamisa Mobetto, ingeleta mantiki kidogo, ama kilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinaenda moja kwa moja kwenye vitu ambavyo Hamisa Mobetto ama Diamond Platnumz ambaye alishawahi kuhusishwa kimapenzi na Tunda vilikuwa vinahusiana na hapo, ingalikuwa kidogo na mantiki na watu wangeweza kulielewa. Billy House Billion of course ndo majina yangu, na hii ni Mwendokasi Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, na kisha baada ya hapo bonyeza alama kikengele ambacho kitajitokeza. Imani yangu ni kwamba utakuwa umeungana nasi kila tutakapokuwa tunaposti kitu hapa kwetu mtandaoni.
Asante, I'm out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.